Mkutano sema amen. Mkutano sema amen. Naona tumefika mwisho, Mungu ametusaidia. Na nataka niseme neno moja. Makanisa yetu yana vyombo vizuri sana. Wale ambao wanahusika na utengenezaji wa vyombo, tujaribu kuomba vyombo vingine kwenye makwaya ambao wana vyombo vizuri ambavyo huwezi kutuletea matatizo. Ni vyombo vimenunuliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hilo ni tangazo moja. Tangazo lingine ni kwamba sekteri ya Tanganyika, mteritwari ya Fizi, ni sekta ambayo ina watu wengi zaidi ya sekta zingine. Hili kabisa nilisema kwa wazi. Sekteri yetu ya Tanganyika uwaga ina watu wengi, lakini kushiriki kwetu mkutano tunakuwa na udhaifu. Mikutano miwili tumeifanya Baraka, watu walikuwa wako wengi. Nakwambia, ambia watu wengine ambao wako nyumbani waje tushiriki neno la Mungu. Ambia na watu walio na shida. Ambia jirani yako pengine ana mtoto ana matatizo, watu wenye shida mbalimbali, waambie waje hapa tujumukie kwa pamoja, ili kwamba tupokee hiki ambacho Mungu ameandaa. Neno la Mungu litatusaidia na siku moja tuone uso wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu Ashibo Lotero, karibu hapa Contable, uje kufunga ibada letu, tupumzike, na wakati mwingine tutakwenda tena kuingia. Na saa 8 tunakuwa na ibada lingine.
Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante kwa sababu tulianza pamoja nawe na tunafika wakati wa ukingoni wa ibada letu la asubuhi. Tunakurudishia sifa na shukurani kwa niaba ya mkutano mzima, na tunataka enda kwenye mapumziko. Ninaamini ya kwamba wewe Bwana wetu ambaye uishie vilele vya juu haupumzike kama sisi. Bwana, uwe pamoja nasi, utuandae tena kwa kufika hapa saa za jioni kwa kuanza ibada la pili. Asante Bwana kwa sababu hatua yako itakuwa ya kwanza na sisi tutafuata na malaika wako akituzunguka tutakapotoka hapa kujielekeza huko kwenye mafasi zetu za mapumziko. Acha Bwana neno lako ambalo tulilopewa, kila mtu ashike kile alicho nacho, asije mtu yeyote yule kuipokonya. Basi Bwana, neno lako lipate kuwa kumbukumbu kwetu kila wakati na kila dakika. Asante Bwana kwa sababu huyo Roho wako msaidizi ambaye ulimtuma kwetu tangu zamani azidi kubaki kwetu akitukumbusha yote na kutufundisha mengi zaidi ambayo wewe peke ulimwacha kwa ajili ya kazi yako. Asante Bwana kwa sababu tunaamini ya kwamba tunayoomba twajua unasikia na yaliyo mema unaya.